Bingwa waje wakutibie. Nini Muhammad, mambo haya? Baada ya siku tatu, watu wa tarehe wanasema baada ya siku tatu kufa huyu mzee, na wapo wanaosema baada ya miezi mitatu, lakini wengi wao wanasema baada ya siku tatu kufa kwa huyu mzee, anakufa mwanamke mmoja anaitwa Khadija binti Khuwailid, mke wa Bwana Mtume Muhammad. Sisi tunakwenda pamoja. Baada tu ya siku tatu ya kifo cha bodyguard wa Mtume ambaye ndio mtetezi namba moja, kabla ya kipindi hiko wakina Zubair ibn al-Awwam ambao ni hawariyu Rasulillah bado wako nyuma, lakini alikuwa mtetezi namba moja ni huyu mzee ambaye kafariki hapa. Leo anakuja anakufa Khadija binti Khuwailid ambaye ndiyo mke wa kwanza na ndio mtu ambaye hakuna katika ulimwengu atakayetokea, hakuwahi kutokea ambaye alifanya sacrifice kubwa kwa ajili ya Uislamu kama huyu mwanamke ambaye leo tunamsema hapa. Ukimzungumza Khadija binti Khuwailid, unamzungumza mwanamke umma, unamzungumza jeshi la mtu mmoja ambaye aliishi na Bwana Mtume Muhammad miaka 25, hawakuwahi kusonyana hata siku moja. Laqad asha an-nabiyyu ma'a Khadijatan 25 sana ishatan radiyatan la sakhaba fiha wala ta'ab. Nani hapa anamaliza mwezi mmoja na mkewe nyumbani hajagombana? Anayemaliza mwezi nyumbani kwake kumenoga tu nani? Kama wapo hapa labda watatu, lakini kila siku vurugu, umeingia message ugomvi, amechelewa kurudi ugomvi, sijui hajapika vizuri ugomvi, yani vurugu vurugu tu. Yani mtu kaishiwa sera, anakwambia mke wangu tusameheane, hata vikombe kabatini vinagongana. Akakwambia nani? Yani hiyo ndio lugha ya kushindwa. Sasa ushashindwa tena mke wako, ushashikwa mpaka kooni, unasingizia vikombe kabatini. Akakwambia nani? Vikombe vigongane. Bi Khadija, moja ya matukio ambayo aliyafanya kwa Bwana Mtume Muhammad, ile siku ya kwanza Bwana Mtume Muhammad anateremshiwa wahai katika gharu Hira, Jibril anakuja pale tena, anakuja katika maumbile yake ya umalaika. Jibril ni malaika mkubwa, lahu 600 janahin, ana mbawa 600, wa baina janahin ila janahin kabaina samai wal ardi, kutoka bawa moja kwenda la pili masafa ya mbingu na ardhi ziko 600, 300 kushoto, 300 kulia. Kiumbe wa aina gani unafikiri huyo? Anakuja anamfuata pale, anamtingisha Mtume, anamwambia ya Muhammad iqra, soma. Ma ana biqari, nisome nini? Anasoma mpaka mwisho. Mara ya tatu Mtume ndio anatamka, anamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, aya tano zile za mwanzo kuteremka. Mtume alipokunjwa kule na kutikiswa, anakuja mbio kwa mke wake Khadija, anamwambia zamiluni dathiruni, nifunike nguo, namuona mtu kiumbe cha ajabu kinakuja. Bi Khadija anachukua anamfunika funika mume wake, anamwambia unaona nini? Anamwambia nimeona kadha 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 kadha. Anamwambia ha huwa yati, huyo hapo, huyo anakuja. Bi Khadija akiangalia haoni. Sasa Bi Khadija kwa hikima zake akawa anatoa ushungi, akimwambia huyo hapo anakuja. Bi Khadija anatoa ushungi, anamuuliza atara vipi, kwa kuwa nimetoa ushungi unamuona sasa hivi? Ambia hapana, kaondoka. Akifunika ushungi Bi Khadija, kile kidume kinakuja, kinakuja tena, akamwambia huyo sio jini mume wangu, wala sio shetani huyo, innahu malakun, huyo ni malaika. Kwa sababu angekuwa shetani nikitoa ushungi na angekuja zaidi aone, kama shetani wa leo barabarani, apite mwanamke hapa, watu wanapokanyagana, Sogea sioni, sogea sioni. Mnasemaje bwana? Yaani watu tunasogezana kabisa, sogea sioni, sioni. Uone nini? Sasa yule angekuwa ni shetani, basi baada ya kutoa ushungi Bibi Khadija na angekuja indipo kabisa 100 kwa 100 ili aje kuona nywele za Bibi Khadija zimekaaje. Lakini ikiwa akitoa ushungi anaondoka, akajifunika anakuja. Akamwambia huyo sio shetani, huyo ni malaika. Akamwambia wallahi la yukhzika Allahu abadan, Mungu hatakuacha, Mungu hatakudhalilisha. La tasilu rahima wa tuksibu almaluma wa tuqri dhaifa wa tuinu ala nawaibil haq. Wewe unasaidia watu, unawapa watu wasiye nacho, unawatetea wanyonge, Mwenyezi Mungu hatakuacha. Bi Khadija alikufa katika mwezi huu na mwaka huu, alikufa katika mwaka huu wa mwezi wa mwaka wa 10. Ndiyo mwanamke pekee ambaye aliyebahatika kwa wakati huo kusalimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swalla ala nabi. Kupata, unajua Mwenyezi Mungu akusalimie si jambo dogo. Wewe leo utumie message tu na waziri bali mbunge tu, Sheikh Omar salama, ni Sheikh au salamu alaykum Sheikh Omar, salamu alaykum Imam. Basi hiyo message wallahi uifuti hiyo mpaka simu ipotee. Uifuta simu hiyo message, labda simu yako ipotee. Na kila ukiangalia, mbunge huyu bwana, kwa message na miezi 6 hiyo unakuja kucheka leo peke yako. Jibril alikuja siku moja kwa Bwana Mtume Muhammad, anamwambia ya Muhammad, inna rabbaka yukhri'uka salama. Muhammad, leo nimekuja wala sikuja na aya wala hadithi kukuletea, nimekuja tu Mwenyezi Mungu anakusalimia, lakini anasema waballigh ala Khadija salam, mfikishie Bi Khadija huko ndani salamu kama amesalimiwa na Allah. Bi Khadija anaipokea salamu ya Allah kutoka kwa mumewe, bwana, amekuja Jibril ameleta salamu kwamba unasalimiwa na Allah. Bi Khadija akasema Allahu salamu wa minhu salamu wa ala Jibril salam. Mwenyezi Mungu yeye ndio salamu na hii salamu imetoka kwake. Basi salamu hii isiwe kwangu tu, hata huyo Jibril mbeba salamu naye pia apate salama ya Allah. Sallu ala nabi. Wewe kualike tu mbunge unaenda peke yako, ukumbuke hata naibu imamu kumchukua. Lakini Bi Khadija alitoa salamu ya Allah akampa mpaka Jibril. Bi Khadija amefariki mwaka huu wa 10.